Wasalihin, na watu wema. Atakuwa pamoja na mtume yule ambaye kwamba ulimi wake umesalimika kutokana na masahaba, hakuwa kutokana na masahaba wa Allah tabaraka, masahaba mtume wa Allah tabaraka wa taala, ulimi wake ukasalimika, kama wanaofanya mashia wanaotukana wengine wanaotukana masahaba. Lakini akasema Fudailu bin Iyad, idha raaitu, pindi ninapomuona mimi ahli sunna, mtu wa sunna, kana kama raa, ni kama kwamba vile nimemuona mtu katika maswahaba, na ninapomuona wa idha raa rajula, na ninapomuona mtu min ashabi albid'a, katika watu wa bid'a, kana kwamba vile raa rajulan min almunafiqin, ni kana kwamba vile nimemuona mtu katika watu wa kinafiki. Ina maana akimuona mtu katika watu wa sunna kama vile amemuona mtu katika maswahaba, na akimuona mtu katika watu wa bid'a na kana kwamba amemuona mtu katika wanafiki. Kwa hiyo nahnu ahlus sunna wal jamaa naqulu ma jara baina sahaba naskutu, yale yote yaliyopita katika maswahaba tunanyamaza, hatuwazungumzi, akiwa mabaya walifanya, lakini hatuyazungumzi. Aliulizwa Sheikh Muhammad Islam bin Taymiyyah kuhusiana na akida yake, anapenda vipi maswahaba, kuhusiana na Allah tabaraka wa taala uko vipi? Akajibu, ya saili an madhhabi wa aqidati ruzqal huda man lil hidayati yas'al isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddal hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassal. Ya saili, ewe nani uliza mimi kuhusiana na madhehebu yangu, kuhusiana na akida yangu, ruzqal huda, uruzuku uongofu, Allah kuruzuku uongofu, man lil hidayati yasal, yule ambaye kwamba kwa kuongoka anauliza. Isma kalama muhaqqiqin, sikiliza maneno yaliyohakikiwa, la yanthani anhu wala yatabaddal, maneno haya hayachuji wala sibadiliki badiliki. Leo nikisema Allah yuko juu ya arshi, leo kesho siwezi sema maneno mengine, habadiliki. Hubbu sahaba, kuwapenda maswahaba, li madhhabu, ndio madhehebu yangu, wa mawaddatul qurba biha atawassal, na mapenzi ya kujikurubisha kwao kwa ajili ya Allah. Natawassalu walkullihim qadirun ala wa fadailu lakinnama siddiqu minhum afdal. Hawa masahaba wa kila mtu ana fadhila zake, lakini Abubakar Siddiq ndio bora zaidi kuliko wao. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuwapende masahaba na tusiwatukane, tusiwabeze masahaba Allah tabaraka wa taala, kwani wao wamefanya jitihada katika dini. Ibidi tuombee dua, tuombee istighfari, tuwasifu kwa wale waliowafanya, na sio kuanza kuwabeza, kuanza kuwasema kwamba wamefanya hivi na hivi na hivi. Hapana, kwa tuombee dua kwa Allah tabaraka wa taala, wasamehe yale.